Na sasa kwenye maswala ya kilimo ni kuwa serikali kuu ina nia ya kuanzisha mipango ya kunyunyizia mimea maji na kutilia maanani kilimo hicho. Na kama anavyotuarifu Rhoda Muringo, mpango huu utasaidia kukabiliana na njaa.
Mabadiliko ya hali ya hewa katika sehemu nyingi za nchi yakiambatana na mvua isiyotegemewa imechangia wakulima kupata hasara kubwa wakati mazao yao yamefeli.
Some of those chewing gums that you are chewing are made from this.
Akizungumza wakati wa mashauriano ya wataalamu, Katibu Saitoti Torome alisisitiza kuhusu upanuzi na uimarishaji wa kilimo kwa njia ya unyunyiziaji wa maji huku akizingatia upanzi wa mimea mbalimbali ili kupunguza umaskini na kuboresha usalama wa chakula ili kuinua ngazi ya maisha ya wakazi wa vijijini.
One of the challenges that we are facing as a nation is actually the food shortage or the food insecurity. And that's why we are giving more emphasis. We have to reduce particularly the cost of inputs, like fertilizer, and also we have to now start thinking about things like irrigation instead of relying on the rain-fed. Like now, because of this drought that has persisted for quite some times, this has really affected the agricultural output because as a country we rely so much on the rain-fed agriculture. So in the MTP 4, we are going to emphasize more now on irrigation.
Kulingana na Torome, mpango huu utasaidia wengi.
We are not going even to rely so much on these mega dams. We are going to make sure that small dams are actually developed in the rural areas so that water can be available. And when water is available, we can be able to grow food and the country will become self-sufficient.
Katibu Torome pia alisema kuwa serikali ya Rais William Ruto imejitolea kuhakikisha kuwa wanabiashara wadogo wadogo wana uwezo wa kufikia huduma za mikopo kwa bei nafuu.
The government that has won the election is also able to deliver its promises to the people. We incorporate their manifesto in the MTP. And when we come up with the MTP, the county governments are also supposed to align their county integrated development plans with the MTP. So MTP is very important. It's actually like the backbone. Then all the others, they feed in.
Rhoda Muringo, LookUpTV.